Mjadala wa Jambo Kenya, tunaweka wazi. Pata taswira zaidi ndani ya mjadala wa Jambo Kenya.
Aya, sasa ni wakati wa kuzamia zamia mjadala wa Jambo Kenya. Nilikwambia leo tunaangazia ajenda ya vijana, na ni nani mwingine kama si katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana kutupa taswira ama ufahamu zaidi kuhusiana na ajenda ya vijana katika serikali ya Kenya Kwanza na humu nchini hii leo. Nazungumzia Mheshimiwa Jacobs Fikirini. Karibu sana mheshimiwa.
Asante bwana, lakini mimi ukiniita mheshimiwa unanipandisha haraka sana.
Kwa hiyo nikuita tu katibu. Bwana katibu.
Mimi ni katibu ama comrade?
Sasa si upande.
Ukiniita mheshimiwa naweza niangalie nyuma kama kuna mtu atajibu swali lako bwana.
Unasema mheshimiwa anakupeleka mbio sana.
Bwana.
Haya, katibu, bwana katibu. Karibu sana, msalimie msikilizaji na Mkenya.
Nashukuru sana na pia niseme asante sana kwa sababu ya mwaliko wa kuja hapa kuzungumza na Wakenya na hasa vijana wa taifa la Kenya. Silichukulii jambo la kawaida kwamba nimepata fursa ya kushiriki mahojiano pamoja nanyi hapa Radio Citizen, na pia nichukue fursa hii nipongeze Radio Citizen.
Naam.
Nafikiri katika pitapita zangu hapa na pale nimepata kuona kwamba Wakenya wameendelea kuweka imani sana na Radio Citizen, na mpokee kongole zangu.
Shukrani. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa kawaida tu vijana unaangalia, manake tulisema kwamba mara nyingi ukisikia watu wakiuliza wanasema hii serikali ilikuwa na ajenda kwa mama mboga, ilikuwa na ajenda kwa watu wa boda, ajenda kwa vijana.
Ehe.
Pengine tu kwa tathmini tu, ukiangalia mpaka sasa serikali imeshughulikia masuala ya vijana, kabla tutazamie pengine ni ajira, pengine ni digital na kadhalika.
Kwa mtazamo wangu, kutokana na tajriba yangu ya mwaka sasa tangia nipate fursa ya kuhudumu kama katibu kijana zaidi kuwahi kuteuliwa katika idara ya kitaifa na pia kwa idara ya vijana na uchumi bunifu, ningeweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa serikali imeendelea kutimiza ahadi yake kwa vijana.
Kwa hiyo ajenda ya vijana bado na ipo.
Ajenda ya vijana ipo, si ndio maana mimi niko hapa bwana.
Manake ndio hao vijana unasikia kwanza swala nzima la ajira, manake tunazungumzia ubunifu na kadhalika. Sijui kufika hapo kwa ajira, manake kimekuwa kilio kwamba vijana wengi wamefuzu Kenya, vijana wengi hawana ajira.
Kweli.
Umelisikia hili?
Swala la ajira kusema kweli, ukiwaweka vijana katika chumba kama hiki na waulize tatizo lao kubwa hasa ni nini, kitu watasema ni kwamba ajira ziko na upungufu mkubwa. Na tukisema ajira ziko na upungufu mkubwa, haiwezi kuwa ushahidi wa kusema kwamba serikali haijashughulikia swala la ajira. Ningependa kusema kwamba katika swala la ajira, nafikiri serikali imejizatiti sana. Kwa mujibu wangu kama katibu ninayesimamia idara ya vijana na pia kupitia jicho la ushirikiano wa serikali ama the whole of government approach, ningesema kwamba ajenda ya vijana kwa kiasi kikubwa sana imepewa kipaumbele. Kwanza kabisa, kupata fursa ya kuhudumu vijana kama kijana, nafikiri ni swala ambalo pia limeleta matumaini kwa vijana kwamba mbali na miaka ya zamani ambapo watu wangeangalia tajriba ya miaka mingi sana kupata fursa kama hii, angalau sisi tumepata fursa hii ya kupanga ajenda ya vijana katika umri huu. Kwanza. Pili, ukiangalia swala la ajira kwa vijana ambao kwanza wamefuzu vyuo aina ainati, wakapata stakabadhi za kuwawezesha wapate kupata ajira.
Naam.
Ukiangalia pia vile vile kuna vijana ambao hawana stakabadhi hizo za elimu, na pia vile vile katika mtazamo wao na katika haki ya katiba ya kipengee cha 55 ya taifa la Kenya, pia bado wako na haki ya kupata ajira.
Naam.
Ndio maana serikali imekuwa na mifumo miwili muhimu sana ya kusaidia mambo ya ajira. Kwanza, Kwa wale vijana ambao wako na stakabadhi, na pili kwa wale vijana ambao hawakupata fursa ya kupata elimu, kuwawezesha katika kujiendeleza wao wenyewe aidha kibiashara ama kupata ujuzi ili waweze kujiendeleza wenyewe ama wapate nafasi ya kupata ajira. Tukizungumzia hasa kwa upande wa vijana ambao wamefuzu, tukizungumza kuhusu mpango mkubwa wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, nafikiri nyinyi mmeshuhudia kwamba kwa mara ya kwanza taifa hili limechukua interns, si wale general tu ambao tumekuwa tukiona Public Service Commission ikichukua kila wakati.
Naam.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais wapokea rasmi na kuwatuma vijana 5,550 tukiwa pale Ikulu ya Nairobi, vijana ambao wamehitimu katika ufundi tofauti tofauti ama kozi tofauti tofauti za kiufundi katika mazingira ya ujenzi, aidha ni masonry ama ni wahandisi ama ni watu ambao ni planners, ambao wamefanya kozi tofauti tofauti na njia hiyo. Tuseme kwamba usingekuwa mradi huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, vijana hawa wote 5,550 na tayari sasa kuna wengine wako tayari karibuni watachukuliwa pia vile vile, hawa wote wangekuwa nyumbani na wangekuwa sehemu ya wale ambao wanaongeza narrative ya kusema kwamba ajira za vijana zimekuwa punguani. Pia vile vile tukiangalia Public Service Commission, nafikiri yeye ndo amekuwa mwajiri mkubwa sana wa umma kwa wale vijana.
Naam.
Nafikiri kwa mara ya kwanza sasa kupitia katibu mwenzangu Dr. Imbunya wa Public Service, tulifanya kikao hapa Kenya School of Government na tukawa tunajaribu kutathmini wale vijana ambao pia wameingia katika utumishi wa umma. Na hata jana asubuhi saa kama hizi nilikuwa na mkutano na mwenyekiti wa Commission ya Public Service, na kusema kweli kwamba kunao vijana ambao wamepata nafasi. Tukiangalia katika hii program ya kazi majuu ama labor mobility, Kenya hii leo imepata ongezeko kubwa sana la zile tunasema global remittance, yani pato ambalo linatokana na Wakenya ambao wanafanya kazi nje. Mwaka wa fedha ambao ulipita tulipata ongezeko la kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 5 kutokana na Wakenya ambao wako. Inamaanisha kwamba Kenya imeongeza idadi ya vijana na wananchi ambao wanafanya kazi katika mataifa ya ugeni. Na niseme hivi, kwa sababu swala hili likizungumzwa nafikiri lina akili chanya kidogo zinaingia pale, watu wanasema mbona Wakenya wanatoka Kenya wanaenda wanafanya kazi tofauti. Watu wafahamu kwamba nje ya mipaka ya taifa la Kenya kuna mataifa ambayo yako na matatizo ya kidemografia. Nitohoe kwamba wakati sisi tunasema asilimia 75.1 ni watu wa chini ya umri wa miaka 35.
Naam.
Dunia hii iko na mataifa ambayo 75.1% ni wazee, ni watu ambao wako juu ya umri wa 35. Kwa hivyo wao wako na uhitaji mkubwa sana wa watu ambao wana ujuzi na wana nguvu za kufanya kazi katika mataifa yale.
Aha.
Na sasa kama Kenya iko na vijana ambao wako na nguvu na wako na ujuzi, makosa yako wapi kwenda kushiriki kule? Ndio maana kufikia leo hii kuna Wakenya 541,000 ambao wanafanya kazi aina ainati kupitia mfumo halisi wa serikali, tofauti na ilivyokuwa awali, kwamba labda watu wangeenda kufanya kazi za nyumba, mara wamekosana, mara wamedhulumika, mara wameuawa wengine.
Naam.
Lakini leo hii kuna mfumo. Kwanza wale wakala ambao wanachukua vijana hawa ni wakala ambao wamepewa vyeti na serikali, kwa hivyo wametambuliwa. Kwa hivyo kijana yeyote akipata tatizo mahali, tunaweza tukajua kwamba ni wakala yupi ama agent yupi alihusika katika kumpeleka na ni wapi alikosa kuwajibika. Na kama kuna mahali amekosa kuwajibika, pia sheria inasemaje ama kanuni zinasemaje kuhusiana na uwajibikaji wake wa siku za usoni. Najua uwanja huu umechukua vijana wengi, haukosi doa moja na pale na pale kwamba kuna vijana wengine waliwahi kwenda wakapata contract hizi alafu baadaye wakazungushwa zungushwa ama wakatumika vibaya pia vile vile. Ndio maana bado tunasisitiza kwamba ijapokuwa mfumo huu umekumbatiwa na serikali, pia vijana wazidi kuwa waangalifu kwamba tutumie wale wakala ambao wamepewa uwezo na serikali kunradhi kufanya jukumu hilo. Tukiangalia kazi mtandaoni kwa mfano hapa kwa digital economy, Nafikiri kwa digital economy vijana wengi sana katika taifa la Kenya wamejihusisha pale kwa njia nyingi.
Naam.
Nitoe tu kwa mfano, nyinyi mnafahamu kwamba taifa hili la Kenya limegonga vichwa vya habari vya dunia kwamba sisi tuna aina ya population ambayo inachukua muda mwingi zaidi mitandaoni.
Mtandaoni.
Inamaanisha kwamba Kenya iko na uzoefu sana wa matumizi ya mitandao ya kidijitali. Na hiyo inamaanisha kwamba ni alignment tu kidogo ya jinsi gani ambavyo muda tunaubadilisha uwe sasa ni pato, uwe na manufaa.
Manufaa.
Ndio maana tukiingilia sasa katika uchumi bunifu na tukichanganya hapa kwa creative economy, nafikiri tumekuwa na reforms nyingi ikiwemo ile ya Creative Economy Bill ya 2026 ambayo sasa iko tayari kuchapishwa na bunge ili wale washikadau watoe maoni yao.
Naam.
Na moja ya ambao tumelenga pale ni kuchunga ubunifu wa Wakenya katika pia mitandao. Tuko bado na copyright bill iko bunge. Lengo lake kubwa nini? Kwamba kuchunga pia ubunifu na creativity ya vijana wa taifa la Kenya.
Ya vijana. Naam.
Na hapo hapo katika digital economy kumezidi kuandika vijana wengi. Hapa Ruiru kuna moja ya sehemu ambazo imeajiri vijana wengi zaidi ambao wanafanya ni kama call centers za makampuni ya nchi za nje, lakini wanaifanyia wakiwa hapa. Halikuwa hilo zamani. Pia vile vile niseme kwamba mbali na vijana hawa ambao wamepata labda nafasi za kazi aidha kupitia ubunifu wao ama kupitia mifumo ya serikali, bado taifa halijafumba macho kwa vijana ambao hawakuwa na uwezo wa kupata stakabadhi za darasani.
Naam.
Tumeleta miradi kadha wa kadha. Tuna mradi tunaotekeleza katika idara yetu unaitwa Viva, Vijana Vuka na Afya, ambao tunaotekeleza kwa ushirikiano wa serikali ya Ujerumani. Tunaotekeleza katika city tatu kubwa zaidi Kenya, ambao ni Nairobi hapa, tunafanya Mombasa na pia iko Kisumu. Tunawasaidia vijana kwanza kupata elimu ya uzazi. Niseme hivi kwamba nje ya fikra ya Wakenya wengi labda, mimi nimepata fursa ya kuzunguka hii Kenya. Kwa mwaka huu mmoja nimekuwa PS, sidhani kama kuna kaunti mimi sijaikanyaga. Na mimi nakwambia moja ya swala ambalo ni muhimu pia tulizamie ni kuchunga kizazi cha leo kwa manufaa ya kesho. Ndio maana mradi huu unajaribu kuwasaidia vijana. Hatuwezi kuacha kwamba kuwe na teen cases za pregnancy nyingi na bado tunasema tunategemea Kenya ambayo itakengeuka kwa maneno ya Josephat Odipo na kuingia katika anga za nchi nyingine. Ndio maana cases kama zile tunazikabili pale, tunafunza vijana watoe mafunzo kwa vijana wenzi wao, tunawapa skills vijana wale ili angalau kesho wakisikia nafasi ya ajira hawaendi tu mikono kitupu, wanaenda wanajipeleka wakiwa wamepata ujuzi. Niseme hivi kwamba nje ya fikra ya Wakenya wengi labda, mimi nimepata fursa ya kuzunguka hii Kenya. Kwa mwaka huu mmoja nimekuwa PS, sidhani kama kuna kaunti mimi sijaikanyaga. Na mimi nakwambia moja ya swala ambalo ni muhimu pia tulizamie ni kuchunga kizazi cha leo kwa manufaa ya kesho. Ndio maana mradi huu unajaribu kuwasaidia vijana. Hatuwezi kuacha kwamba kuwe na teen cases za pregnancy nyingi na bado tunasema tunategemea Kenya ambayo itakengeuka kwa maneno ya Josephat Odipo na kuingia katika anga za nchi nyingine. Ndio maana cases kama zile tunazikabili pale, tunafunza vijana watoe mafunzo kwa vijana wenzi wao, tunawapa skills vijana wale ili angalau kesho wakisikia nafasi ya ajira hawaendi tu mikono kitupu, wanaenda wanajipeleka wakiwa wamepata ujuzi. Mradi wa Nyota.
Kabla ya mradi wa Nyota, Bwana Katibu, hapa hapa katika ajira, kazi nzuri mnaifanya, kazi nyingi hiyo umeitaja, umeorodhesha, ni sawa.
Asante.
Sijui vipimo vyenu vya kutathmini hali ya ajira nchini ni vipi, labda utatuelezea. Lakini wacha nikutajie tu hili ambalo nimekusimamisha ili nikutajie.
Okay.
Jana nilimsikiza waziri wa usalama wa ndani alipofika pale bungeni kujibu maswala kuhusiana na usalama nchini.
Yeah.
Na alitoa takwimu ambazo kidogo anasikiliza zinamtisha.
Yeah.
Manake alitaja kuwepo kwa magenge na wahuni. Na magenge haya na wahuni hawa wengi ni vijana.
Kweli.
Hiki ni mojawapo ya vipimo vya kuashiria Jinsi tatizo la ajira lilivyo nchini.
Kweli.
Manake sasa wapo wanatumika na wanasiasa, wanatumika na wale ambao wanaweza kuwalipa kidogo kidogo alafu wanafanya mambo yao.
Kweli. Kweli.
Kama katibu katika wizara inayoshughulikia masuala ya vijana, unapopata taarifa kama takwimu kama hizi, haikupigi mshipa?
Kusema kweli inanitia kiwewe bin wasiwasi. Kwanza ni kweli kwamba vijana wengi kwa sababu ya ukosefu wa ajira wametumika kiurahisi sana. Ila niseme kwamba wanaowatumia vijana hao, tukisema kwamba labda tukiangalia ile ripoti kamili ambayo waziri alitoa, alisema baadhi ya viongozi katika taifa hili la Kenya wanatumia vijana. Sasa wakati tunazungumzia kwamba tuko na tatizo la kusuluhisha ambalo sisi tumejitoa tayari kama serikali na kama idara kuhakikisha kwamba tunatoa suluhisho, nafikiri pia ingekuwa jukumu la kila mtu ambaye anahusika, kwa sababu kabla yule kijana ambaye labda hana ushawishi wa kuwa kwenye genge, kabla afatwe, yeye si mwanachama wa genge, mpaka mtu achukue hatua ya kuenda kumshawishi na kumwambia nitakupa hichi ndicho ndiposa ushiriki kuwa kwenye kundi langu labda la kutusi watu ama la kufanya uhuni huu.
Lakini mwanzo lazima apatikane.
Sasa mwanzo lazima apatikane. Ndo nasema yule ambaye amechukua hatua ya kumtafuta yule, mbona tusishirikiane kama vile sisi tunang'ang'ana tukaibadilisha taswira? Kwa sababu kubadilisha hii Kenya, kwanza Kenya ujue ilichelewa kubadilika kwa maneno ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana unaona miradi mingi tunaitekeleza kwa mpigo. Yaani hii inaendelea, hii inaendelea, hii inaendelea. Kwa sababu gani? Tunataka tuharakishe muda, tufikie wenzetu ambao walituacha nyuma kidogo. Sasa haiwezi kuwa ni jukumu la idara peke yake. Hii inafaa kuwa ni jukumu la kila mtu kwenye mipaka ya nchi ya Kenya, hasa ambaye ameaminiwa na wananchi ama ambaye anatafuta kuaminiwa na wananchi ili kupata nafasi ya kuongoza. Kama kila mtu atawajibika kama unavyowajibika wewe, kama ninavyowajibika mimi, sidhani kama kutakuwa na tatizo hili. Sasa mbali na kusema hiyo kwamba hili linatutia kiwewe na wasiwasi, sisi bado tumejitokeza kulisuluhisha. Nimesema hivi, ukichukua ustadi wa tatizo la ukosefu wa ajira taifa la Kenya, nimesema kwamba limegawanyika mara mbili. Kuna yule yuko na cheti chake nyumbani hajapata nafasi ya ajira, lakini kuna yule hata nafasi itokee kesho bado hawezi enda kuomba. Kwa sababu gani? Hana cheti chochote cha kumpeleka pale. Sasa vijana kama wale ambao kwanza elimu imekuwa punguani kwa sababu moja au nyingine, ndo wamekuwa na urahisi wa kushawishika sana kuingia katika magenge. Ndo maana serikali ukiangalia kwa mara ya kwanza, na nimelisema hili mara nyingi sana, kwa mara ya kwanza kutokea historia ya taifa la Kenya yetu mpaka leo hii, kwa mara ya kwanza ndo kumekuja mradi ambao ni mkubwa zaidi kuwafaa vijana ambao hawana hivi vigezo vya elimu. Haibagui kusema huyu alisoma mpaka wapi. Ndo huu mradi unaitwa mradi wa Nyota, ambao lengo lake ni kuwafikia vijana 820,000 na kukiwa na nafasi ya uongezeko zaidi. Hawa vijana wote 820,000 si vijana ambao wote wako na degree. Ukiangalia wale wote ambao wamelengwa na mradi wa Nyota, hakuna hata mmoja ambaye yuko na diploma ama yuko na degree ama yuko na PhD. Ni vijana ambao kutoka kwa viegezo ambao tunavilenga sisi, aidha hakusoma kabisa ama alienda shule ya msingi alimaliza ama aliacha, aliingia shule ya upili alimaliza ama alisita katikati. Vijana kama wale wengi sana hapa nje, labda kwa sababu ya kukosa matumaini, wakasema kwamba hata kama tutangoja ajira, lakini hata ajira ikitangazwa tutaenda tutume maombi na nini, kwa sababu hatuna chochote cha kutumia maombi. Labda hao ndo wanaweza wakashawishika kwa njia nyingine, labda wakasema sisi acha tushike mkondo huu. Ndo maana serikali kwa kusaidia hali hii tumeleta huu mradi unaitwa Nyota kwa baraka ya Mheshimiwa Rais, kuwasaidia vijana wa aina hii kupitia kuwapa ruzuku ama grant waweze kufanya biashara wajiendeleze. Na hapa kwa grant tulisaidia vijana 121,800 ambao walipata nusu ya grant ile ya 50,000. Tayari sasa wameanza biashara zao, wamekuwa mentored, wamezungukiwa, tukiangalia jinsi wanavyoendelea, na kuanzia Jumatatu ya wiki hii wamerudi tena katika darasa kufanya training. Tayari Kuwatayarisha kwa ajili ya pokeo la pili la pesa hii ambayo ilisalia.
Ya pili.
Kuna vijana katika mradi wa Nyota bado wanafanyiwa OJE, on the job experience, yani unajifunza ujuzi ukiwa huko kazini. Tayari tumefanya social emotional training katika kaunti 24. Zimebaki kaunti 24 tuwa flag off rasmi waende kupata ujuzi, na kwa miezi 6 ambao watakuwa wanapata ujuzi vijana hawa bado tunawapa kitu kidogo kila mwisho wa mwezi kuwasaidia angalau na tikiti ya kwenda wasikose darasa. Mwisho wa siku ni nini? Wakishamaliza miezi 6 vijana hawa watakuwa na ujuzi kwanza, pili watakuwa na elimu ambao hawakuwa nayo, na tatu watakuwa na cheti kutoka kwa National Industrial Training Authority ambao ni mmoja wakati ya partners wetu wa Nyota, ambao cheti hiki sasa kesho akisikia kuna kazi inatangazwa mahali fulani, wakati wengine wataenda wabembeleze, kama labda watakuwa wenye bahati wakupate nafasi, huyu atapeleka cheti chake, aseme niko na cheti changu, nimejifunza ujuzi mahali fulani, kama ni cosmetology, kama ni masuala ya masonry, kama ni masuala ya plumbing, yeye atakuwa na cheti chake. Katika huu mradi tena bado wa Nyota, kuna swala muhimu sana ambalo nafikiri taifa hili linafaa kuzidi kuangazia sana. Tayari sisi tumeanza kama serikali swala la kutambua ujuzi wa awali, kwa sababu vijana wengi taifa la Kenya bado kuna vijana ambao hawakuwa kabisa na elimu ama elimu yao haikuvuka viwango fulani. Tuache kukaa na kubagua vijana hawa. Vijana hawa wengine wako na ujuzi kushinda baadhi ya watu ambao wamesomea.
Naam.
Unasikia bwana? Kwa mfano nikupe mfano mdogo. Hapo Pwani kuna vijana ambao wamejifunza kupitia kwa wajomba zao, labda wameishi kwenye mahoteli, wamejifunza kazi ya kusafisha tuseme swimming pool. Kuna mwingine ameenda darasa akajisomesha, lakini huyu maisha yake yote tu kutoka akiwa miaka 10 anasafisha.
Anasafisha swimming pool.
Sasa leo hii amefika miaka 28, yuko na experience ya miaka 10 ya kusafisha swimming pool. Huyu hapa ameenda amesoma darasani, yuko na cheti.
Darasani tu.
Huyu bwana ambaye amejisomesha mwenyewe katika soko la ajira la Kenya au hata kupitia mfumo wa baharia, hapakosi kwamba kuna nafasi ya ajira yake, lakini nafasi hii ataipataje kwa sababu hana cheti? Tunambagua kwa misingi ya kukosa cheti, lakini ujuzi yuko nao kwa kichwa. Tunafanyaje? Tunafanya utambuzi wa ujuzi wa awali, recognition of prior learning. Kijana huyu anapewa mafunzo na NITA, anapewa mtihani.
Naam.
Akishapata mtihani anapewa cheti kulingana na uwezo wake na tathmini ya NITA. Sasa kesho akisikia kuna nafasi imetangazwa, hapeleki picha akasema mimi nilipiga rangi nyumba ya Philip. Anapeleka cheti kwamba mimi nina uwezo na ujuzi wa kupiga rangi.
Naam.
Sasa katika mradi wa Nyota bado kipengee hicho kiko cha recognition of prior learning, tumetarget vijana 20,000 kuwafanyia hiyo.
Naam.
Radio Citizen.
Rejelea mjadala wa Jambo Kenya. Kabla ya kwenda mapumzikoni, katibu alikuwa anazungumzia swala la Nyota na nikamwambia kwamba kuna maswali yanayoibuka kutokana na ama yanayohusiana na utekelezaji wa mfumo huu. Swali moja kwa mfano wanasema ni shughuli ambayo imefanywa na mbwembwe nyingi sana. Kuna watu wanaibua maswali kuhusiana na gharama ya kuandaa hiyo mikutano ya kuzindua huu mradi. Kwa mfano ujumbe ambao unaambatana na rais katika kwenda kuzindua, ile hali wanapofika pale ni vijana na simu zao wanaambiwa bonyeza bonyeza, alafu pesa zinaingia. Mbona ingefanywa tu pale Nairobi? Vijana kokote waliko, kama ni uzinduzi ufanywe pale Nairobi ama wachague kaunti ambapo kungefanyika, alafu mambo mengine yote yafanywe kupitia teknolojia, simu, mambo kama hayo. Utekelezaji, swali ambalo linaibuka.
Asante. Kwanza kabisa naamini kwamba wanaoibua maswali hayo pia walipata nafasi ya kupongeza mradi huo, kwa sababu tukiangalia umuhimu wa mradi huu ikiwemo mikutano ile, haiwezi linganishwa na thamani yoyote ile ya gharama. Fahamu kwanza, nimesema mradi huu ni wa aina ya kivyake, yaani ni mradi wa kwanza kuwahi kufanyika, mkubwa zaidi kuwafaa vijana wengi ambao Kielimu hawakuwa wamesonga mbele sana. Ni vijana ambao labda kwa mitazamo ya mwananchi wa kawaida ambaye amepata elimu angewaangalia na akasema labda walilaniwa ama shauri yao hawakupata elimu. Watu wangewaacha. Lakini taifa hili kwa mara ya kwanza pia limesema tusifikirie tu vijana. Tuangalie katika hilo kundi la vijana ni akina nani hasa ambao hata leo kazi itangazwe. Wakati wataona wenzao wakienda kupeleka makaratasi lakini wao hawataenda kwa maana hawana nafasi. Ndio maana vijana wakasaidiwa.
Naam.
Niseme kwamba mbali na kusema gharama ya mikutano ile na ujumbe wa rais kushiriki katika mikutano ile, kwanza rais anafanya mikutano mingi katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo labda hata siku ile ambayo hakuwa pale Kasarani kwa uzinduzi wa Nyota, vile vile labda angekuwa Dagoretti kwa mradi wake tofauti, na gharama labda ya kiasi hicho pia bado ingetumika. Tofauti ni kwamba sasa hivi gharama imetumika lakini kwa manufaa ya vijana. Hiyo ni ya kwanza. Pili, ukiangalia mikutano mbali na tathmini yako kusema kwamba vijana walikuwa wanaenda tu na simu wanaambiwa bofya hivi, nafikiri kwanza kabisa kama uliangalia mikutano yote ya Nyota haikuwa na hotuba za wanasiasa.
Naam.
Mbali na mheshimiwa rais hakukuwa na hotuba za wanasiasa. Kama ni governor walikuwa wanakuja wakati vijana wamepata pesa watoe commitment. Mimi kama governor kwa mfano wa jimbo la Nairobi, nitafanyaje kusaidia hawa vijana ambao wamepata pesa kutoka Nairobi?
Wamewezeshwa.
Hakuna nafasi ya kwamba atakuja pale aanze kusema mimi nimefanya hivi, nitafanya hivi, ama nitapitia hapa, nitafanya hivi na hivi. Pana. Hotuba ile program ilikuwa simple sana. Tunaenda pale kwanza, anapokea katibu wa MSME, anaongea yake, ananikaribisha, naongea yangu ya dakika moja, dakika mbili, ameingia waziri wa MSME. Amekaribisha waziri wa vijana Mheshimiwa Mvurya, amekaribisha deputy president. Deputy president atasimamisha mjumbe wa pale ama leader of majority, atambue wajumbe wako pale kwa kuinua mikono. MCAs wako pale kwa kuinua mikono. Alafu amkaribishe rais. Akishamkaribisha rais, rais ndo anakuwa na muda wa kuzungumza vijana, kuwatia pia moyo kwamba pia sisi tulikuwa hapo, tulipitia njia hii, lakini msivunjike moyo. Kuna wengine wanasema pesa hizi ni kidogo. Sisi tungeomba kwamba mchukulie pesa hizi maanani. Na ushuhuda na kipindi cha vijana wenyewe kutoa maoni kilikuwepo sana na kilikuwa na umuhimu mkubwa sana. Nafikiri nyinyi ni baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinaangazia sana kipindi hiki cha vijana wanatoa sasa, wamepata pesa, je, mpango wako ni gani? Anakwambia Mheshimiwa Rais, pesa zimekuja wakati muhimu kwa sababu shule zinafunguliwa sasa, na mimi niko na biashara ya uniform. Kwa hivyo naenda naongeza stock sasa, naenda naongeza nafasi ya machine moja, labda kijana mmoja nitampa nafasi pia ya kuzidi kutengeneza kutayarisha mavazi haya ya watoto wa shule na kuongeza pato. Huyu anakuambia tayari mimi nilikuwa nimenunua kifaa hiki, nilikuwa nangoja kifaa hiki niongeze. Sasa hatua ile, shuhuda zile za vijana pia kupata nafasi ya kujieleza na wengine pia wakapata nafasi hata katika majumbani wakasikia maoni ya wenzi wao. Sidhani kama faida ya masuala haya yote yanaweza yakalinganishwa na gharama ya mkutano ambao gharama ile ingekuwa hata mkutano ule haungekuwa.
Ehe.
Pili, nafikiri tukisema kusafirisha vijana, vijana sisi tulikuwa tunawasafirisha na usafiri kupitia Wizara ya Elimu, basi za shule na kupitia ngao, hawa machief, ma assistant chief wanawasafirisha wanakuja pale. Kwa hivyo sidhani kabisa yani kivyovyote kwamba gharama ile ambayo ilikuwa pale ilikuwa inaenda nje ya mada ya kumsaidia na kumuongezea experience ama confidence kijana wa taifa la Kenya.
Najua kuna maswali mengi sana kuhusiana na hilo.
Sana. Kenya, naona maswali yanakuja sana na maoni mbalimbali. Mimi naitwa Moses Ngao Kipanga kutoka Bamba Mikamini. Mimi maoni yangu ni kwamba PS unafanya kazi nzuri sana na kupa kongole, asilimia umepewa.
Asante sana.
Good morning, Rolen kutoka Kendu Bay. Anauliza validation ya Nyota wanafanya aje because niliregister ya business support naambiwa tu validation starts soon. Nimeregister recognition of prior learning bado jibu ni ile I am so I'm wondering. Natumai unaelewa. Msioka kutoka Mulata Wiwata Hebu nichezeni, yeye amesema tu anataka muziki. Okay. How to register Nyota course? Ukienda site unapata like kuna registration fee, na nilisikia someone akisema ni free. Anasema yeye anatoka Uasin Gishu. Aya, mwingine anasema, mmoja alikuwa amesema good morning, Ateya salimia PS sana hapo, mwambie amegotewa na PA wa Mwakumbaku kutoka Taita Taveta. Philip Mwau anasema swali langu ni kwa nini pesa ya mkopo ilipeanwa kwa vijana kama business grant na no repayment, but when Kenyans have to pay it back in paying? Okay, kulikuwa na tetesi, sijui kama niseme wanasiasa wengi wakisema kwamba tumepewa mkopo grant, kwa nini tena vijana wapewe tena wakopeshwe badala wapewe tu pia nao watumie kwamba watalipa. Utatuweka tu sawa pesa za Nyota. Nafikiri kwanza tuangazie hapo.
Okay.
Na usisahau lile ambalo limekuwa kwenye taarifa na najua kwamba wanajua uko hapa na ilipoangaziwa na walipo wanasubiria kusikia katibu atasema namna gani kuhusiana na wale wa Kisii ambao wanasema wameenda mafunzo lakini mazingira hayajawapendeza.
Okay. Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa maswali hayo, nashukuru pia kwa wale ambao wamenipa maua nikiwa hai bwana, mimi nawapongeza sana. Kwanza kabisa kuhusiana na lile la Kendu Bay, swala limetoka kwa dada yetu kutoka Kendu Bay, swala la validation kwamba aliapply business support akaambiwa angoje apate ujumbe wa kungoja validation.
Validation.
Tena aka-apply recognition of prior learning akaambiwa angoje validation. Nafikiri validation ilikuwa ni sehemu ya, ilikuwa moja ya zile hatua za vijana kuweza kupata nafasi ya kupata ruzuku ama grant. Sababu kijana kwanza alikuwa anatuma maombi, na nichanganye na lile la bwana amesema kutoka Rift Valley kwamba anasema kuna registration fee. Kijana kwanza alikuwa anatuma maombi, na maombi yale alikuwa anatuma kwa simu kupitia *254#. Yeye mwenyewe alikuwa anashika simu yake, haina gharama yoyote. Haina gharama yoyote. Uko na airtime, huna airtime, unaenda pale kwa Nyota, alafu unaenda kwa ile stream unataka, kama ni business support, kama ni OJE on the job experience, kama ni recognition of prior learning. Of course kuna mbili nyingine zitakuja baadaye.
Naam.
Unatuma maombi mpaka mwisho, inakwambia ujumbe umetumwa, ngoja majibu. Na majibu yatakuja yaseme kwamba sasa tunataka tukufanyie kitu inaitwa EAT, Entrepreneurship Aptitude Test. Tukutumie tu maswali ya kukuchokoza chokoza, tuangalie utayari wako wa kibiashara.
Chemsha bongo, chemsha bongo hivi.
Wa kibiashara. Ni moja kati ya hatua ambazo tulizieka ili iwe rahisi kupata wale ambao wako na utayari wa kibiashara, kwa mfano kwa business support. Baadaye pale wanaenda validation, physical validation. Mkutano unafanyika wa constituency, watu wanakuja wenyewe, maofisa wetu wako pale.
Wanapata ujumbe kwenye simu.
Wanatumia ujumbe, wanaalikwa.
Unaalikwa.
Makaratasi ya data ya wale ambao wameapply iko pale, kwa sababu swala hili la Nyota halikuwa na any physical interaction. Hakukuwa na mahali mtu anaamua mweke huyu usimweke huyu. Yaani wewe umetuma kwa maombi kwa simu na itabaki kwa system, na system itarandomize, itachukua yenyewe, na system itakutumia ujumbe na utaenda kwa validation, na baada ya validation system bado itafanya second randomization na utapata ujumbe wa kwenda kwa training, na kutoka training unaalikwa kwenda kupata pesa. Kwa hivyo hakukuwa na mahali mtu yeyote alikuwa anahusika. Ndio maana ulisikia either unajuana na mtu ama hujuani na mtu, na wenyewe walikuwa wanasema katika mikutano kwamba sisi hatukuwa tunajua mtu yeyote. Kwa mara ya kwanza nimesema mradi huu umekuja kwa mara ya kwanza kwa namna hiyo 100% digital. Kwa hivyo hakukuwa na gharama yoyote ya kutuma maombi. Ila niseme wakati mradi huu wa Nyota umekuja, na unajua Kenya kuna jamaa pia bado wanataka kusurvive bwana. Sasa kuna jamaa walitumia ulaghai, wakatengeneza ma-app, wakasema wakakuwa zinatumwa na zinasambaa zaidi hata kushinda hii nyingine.
Walaghai hao.
Wengine wananitumia, nawaambia kabisa bwana, hii ni ya uongo, ni ya kupotosha, utaibiwa, na bado haamini, anafikiria labda mimi namdanganya. Anaenda anatuma, anarambwa kidogo, ndo anakuja anasema wale jamaa waliniibia. Juzi sasa hiyo. Sasa labda ndugu yangu huyu anaweza kuwa aliangukia mikononi mwa baadhi ya hizi.
Aha, wale walaghai.
Lakini tumesisitiza kwamba hii ni bure bilashi, haina gharama yoyote. Sasa Kwa dada yetu nafikiri swala la validation nimeweza kumjibu. La recognition of prior learning bado haijaanza.
Okay.
Kwa hivyo ikishaanza labda atapata ujumbe. Na hili swali la haya malalamishi ya jana kwanza, alafu nimalize na hii ya loan na grant. Haya malalamishi mimi nilipata kupokea simu pia, kwa sababu katibu mwenzangu ambaye anasimamia masuala ya MSME yuko safari ziara ya kikazi kidogo, na maswali mengi pia yalikuwa yanaelekezwa kwangu, kwa sababu tunautekeleza mradi huu kwa ushirikiano wa idara ya vijana na idara ya SMA, biashara ndogo ndogo.
Naam.
Na nilipata simu kutoka Kisii, ile ambayo nashukuru kwamba iliwafikia pia. Simu kutoka Kitui, Mwingi constituency, na pia Muslim Primary School pale Kitui Town. Kulikuwa na lalama kama hizi. Nataka niseme hivi, kwanza kabisa kwa wale vijana wote ambao walipata purukushani wakatatizika kidogo, niseme kwanza poleni sana. Pili, katika utekelezaji wa mradi huu kuna service providers ama wale consultants ambao tuliwapa majukumu. Na moja ya jukumu ya haya ni kufanya training. Hatungeweza kusema kwamba tutachukua ofisi yangu twende tuanze kutoa mafunzo ya elimu. Tulisema kwamba tutachukua watu wenye uzoefu na kutoa mafunzo ya biashara ili wao waende mashinani wakatrain vijana. Na hao ndo waliotoa mafunzo phase 1, ndo vijana wakapata pesa. Na vijana ukiwasikiza katika shuhuda zao katika mikutano mingi yetu tuliofanya, walisema tulifunzwa vizuri, mpaka wengine walikuwa wanakumbuka walifunzwa nini. Tulipewa kitu kizuri. Hata wale walikuwa na watoto pia walikuwa wanapewa kitu kidogo ya mtu wa kukaa na mtoto wakati wanapata mafunzo. Na niseme kwamba hao hao service providers ndo walikuwa na jukumu kwanza la kurecruit TOTs, yani wale vijana ambao wanatoa mafunzo huko nyanjani. Sasa unapata kwamba sisi jukumu letu tumekupa wewe Philip kazi ya kwamba tunataka utrain vijana, lakini wewe umeenda umerecruit vijana na ukawasomesha vile wataenda wafunze wale vijana mambo ya biashara.
Naam.
So umemchukua Ateya na yeye naye ameenda kule amesomesha. Sasa vijana wanamjua yeye darasani, wanasema wewe ndo unafaa utupange, na labda yule wewe service provider mwenyewe huja mpanga yule. Sasa yule analalamikiwa. Kwanza hata wengine walifungiwa kabisa pale Muslim Primary, trainers wengine walifungiwa mlango, wakaambia nyinyi hamtoki mpaka mtupange ile kitu yetu hapa. Unaona bwana. So niseme kwanza poleni. Nafikiri ni swala ambalo lilifika katika ofisi ya Director General wa MSEA, na yeye mwenyewe aliniahidi jana kwamba nalishughulikia. Labda nikitoka hapa nitapata ripoti, lakini linashughulikiwa, lilifika kweli kwa mifano hiyo mitatu ambayo nimeitaja, na naamini linashughulikiwa vilivyo.
Naam.
Cha muhimu tu ni wale service providers, kwa sababu pia wengi ni vijana wa taifa la Kenya, wajukumike.
Naam.
Nafasi za kazi si nyingi sana kama tulivyokuwa tunazungumza kutoka mwanzo. Na kama umepata nafasi kama hii ya kwenda kutrain vijana ili pia upate riziki, haingekuwa vizuri pia wewe uharibu kazi yako wewe mwenyewe, kwa sababu kwa kuharibu kazi yako unaharibu pia kazi yetu sisi, na sisi hatutaruhusu namna ile. Kwa hivyo wale service providers ambao walipata nafasi ya kwenda kufanya training ya vijana, tutakabiliana nao vilivyo ili tuhakikishe kwamba hakuna baadhi ya hizi lalama ambazo zinatoka kwa maisha ya vijana. Hatutaki kucomplicate maisha ya kijana. Hatutaki kijana atoe excuse ya kusema biashara yangu ilifail kwa sababu nilichukua mtaji nikaekeza katika safari, kwa sababu nilikuwa nimekataa, sikupata malipo.
Kwa sababu
Na nikimalizia hili swala la loan na grant, loan na grant nimelisikia mara nyingi likizungumzwa sana. Unajua ndugu zangu, mimi acheni wakumbushe kitu kimoja ambacho labda sitaki mchukue muda mwingi mkijue. Mimi nimehudumu Kenya hii kama student leader miaka 5 katika vyuo viwili vya umma, chuo cha Masai Mara, chuo cha Pwani. Nimeongoza wanafunzi huko na pia nimeongoza wanafunzi kitaifa. Mimi nashangaa sana. Unajua ajenda ya vijana katika taifa la Kenya ni ajenda nzito, kwa sababu tunazungumzia robo tatu za total population ya taifa la Kenya.
Robo tatu
Inamaanisha tukiyaweka makini yetu pale, tunaweza tukapata suluhisho ya aina yoyote ambayo tunaitafuta katika taifa la Kenya kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Vijavyo.
Sasa wakati rais akisema badala ya kuchukulia ajenda ya vijana kama mengineo kwenye mkutano, kuna ajenda na mengineo A O B.
Kwa miaka mingi sisi tumekuwa tukizungumzia vijana kama mengineo. Ukiangalia katika historia ndogo tu ya taifa la Kenya, utapata sauti zangu nyingi zimemea kila mahali kuhusiana na utetezi na kulinda maslahi ya vijana. Sidhani kabisa miaka yote hiyo ambao vijana wamekuwa wakitoa pia ushuru kuchangia kapu la uchumi wa taifa la Kenya, ushuru huu uliwahi kutengenezewa mradi wa kuwarudia hao wenyewe, kiasi cha kwamba pia waseme tumepata pesa kutoka kwa serikali tuwekeze leo hii.
Naam.
Pesa ambazo tumekuwa tukizitoa kwa vijana ni mkopo. Na nirekebishe kwamba pesa ambayo imeenda kwa vijana wote Kenya chini ya mradi wa Nyota si pesa ya kwamba italipwa.
Naam.
Hii ni pesa ambayo ni ruzuku, ni grant. Kwa lugha fupi ni pesa ya bure kwa manufaa ya kuwaendeleza vijana. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa lazima ukakope kwa Shylock shilingi 500 ufanyie biashara ya kuuza mahindi ama mayai leo, serikali imekupa 50,000 na imekusaidia vile pia utafanya saving kati ya hiyo kwa manufaa ya kuanza hii uzoefu wa kuwa na kuweka salio mahali. Sasa pesa hii imeenda kwa vijana kama grant. Mimi nasikia watu wanalalamika, wanasema ni Wakenya ndo watalipa pesa hii. Kwani vijana si Wakenya, si ni Wakenya? Na si wamekuwa wakilipa ushuru kila siku? Si kwamba wamekuwa wanasimamishwa barabarani wanaambiwa lazima ulipe loan ya ambayo Philip alichukua.
Naam.
Mimi sijasimamishwa nikaambiwa nilipe loan yako. Sijui kama wewe ushasimamishwa ukaambiwa ulipe loan yangu mimi ambayo nilichukua. Pesa hii ni ushuru wa Wakenya. Ni kweli kwamba kama ni ushuru lazima utarudi, lakini niambie kama tumechukua 6 billion in form of grant imeingia katika circulation ya uchumi wa taifa la Kenya kupitia mikono ya vijana. 3.5 million imeingia kila ward ya Kenya au hata zaidi, kwa sababu vijana 70 ni 3.5 million. Tulichukua vijana 84, kwa hivyo ni zaidi. Kila ward ina circulate pale upande wa biashara. Inamaanisha pia utayari ama uharaka wa pesa hizo kurudi kama ushuru, kwa sababu biashara zinaendelea, utakuwa juu. Ninachotaka kusema ni kwanza ni kwamba pesa hii si mkopo kwa vijana, ni bure, ni ruzuku, ni grant kwanza.
Ni za bure.
Pili, hakuna makosa taifa hili kumpa kijana pesa jiendeleze, kwa sababu huyu kijana hata kabla hajapewa hii pesa bado alikuwa analipa ushuru. Kwa hivyo hakuna makosa. Sasa kama ulikuwa unalipa ushuru na haupati chochote cha kuendeleza, leo unalipa ushuru na unapata kitu kidogo cha kuendeleza. Sasa makosa iko wapi wewe bwana Philip?
Haya. Okay, katika kumalizia malizia dakika zingine chache hivi. Mmoja anasema kwamba Nyota project is good, it's a good project. Personally I confirm it. Anasema David, lakini hajasema yuko wapi. Alberto Chemorion kutoka Mount Elgon, salimia sana mgeni wetu PS, napongeza mjadala.
Asante.
Nauliza haya, kuna mmoja anasema mimi nauliza tu, kuna watu tulienda kusoma mambo ya Nyota kuhusu on job experience na tukamaliza. Anauliza kuna pesa tutatumiwa ama iliisha hivyo?
Kwanza nimwambie huyo bwana alichaguliwa kwa mradi wa Nyota wa kupata mafunzo ya ajira ile ambayo nilikuwa nimeeleza mapema, na nimpongeze pia. Pili, nimpongeze kwa sababu alishiriki, kwa sababu wengine wanapata mialiko hii alafu wanaingia mitini.
Hawatokei.
Kwa hivyo kama yeye alienda, kwanza mimi nataka nimpongeze. Niseme kwanza alienda akapata mafunzo ya social emotional skills ya siku 20. Sasa kile kitu ambacho kimebaki ni maandalizi kupitia umbrella organizations za Kenya Chamber of Commerce, Kenya Private Sector Alliance, ambao sasa ndo wanajiandaa kuchukua vijana hao na kuwaeka kwa wale master craftsmen. Kwa hivyo kama anataka kujisomesha masuala ya ujenzi, atachukuliwa apelekwe mahali ataenda asome masuala ya ujenzi. Kama nilivyosema mapema, akiwa katika mradi ule, kila mwisho wa mwezi atakuwa anapata kitu kidogo cha kuwasaidia. Hatuwezi sema ni mshahara sana, lakini ni pesa ambayo ni kwa lengo la kumfanya asiwahi kukosa kwenda session, ili Ndio ifike mahali apewe cheti cha kwamba huyu sasa kwa miezi 6 amefuzu na kujisomesha ujuzi aina huu.
Asikwame. Mhm.
Na nafikiri yeye ni mshahidi. Kwa zile siku 20 ambazo tayari alikuwa anapata kitu cha tikiti yake. Kwa hivyo itaendelea wakati amerudi kupata mafunzo.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo wavumilie kidogo, mambo kidogo tu yanafanyika, wote watafanyiwa flag off na Mheshimiwa Rais ili waende rasmi sasa wakaanze hatua yao ya kupata ujuzi.
Mhm. Mhm.
Dorcas kutoka Nakuru, nauliza wale hatuja register kwa Nyota tufanyaje?
Wavumilie.
Yeye ni wa Nakuru.
Wavumilie. Kuna vipengee vya Nyota, vipengee ni vitano, vitatu sasa hivi ndio ambao vimetangazwa, ya on the job experience, ya grant na hii recognition of prior learning. Kutakuja ya AGPO, Access to Government Procurement Opportunities, kutakuja social enterprises. Ikifika wakati huo na akishaipata habari, asisite, atume maombi.
Kuna mmoja anasema thanks sana Radio Citizen na tena Mrutu, at least PS ameeleza, sasa nimeelewa mengi kuhusu Nyota. Shukran sana.
Mhm. Na kuna wale ambao wanasema kumekuwa na sifa teletele kutoka maeneo ya pwani pwani, kulingana na alivyokuwa akisoma Ateya. Mtu anauliza, je, bwana katibu, una mpango gani katika siku za hivi karibuni? Tukutarajie 2027 katika wadhifa wote katika vinyang'anyiro?
Kwanza kabisa nataka niseme
Lakini alianza Mrutu, alipoanza tu mheshimiwa basi kawa ndio hivyo.
Sasa unaona sasa
kwanza kabisa mimi nataka niseme hivi.
kuna mtu anataka kuita mheshimiwa.
Kwanza bwana Mrutu niseme hivi.
Naam.
Kuna bwana aliandika kitabu inaitwa Ambition.
Mhm.
Anaitwa Niccolo Machiavelli.
Mhm.
Aliandika kitabu muhimu pia kingine kinaitwa The Prince.
The Prince.
Ni muhimu pia vijana wanaotaka kujihusisha na masuala ya uongozi wakisome.
Mhm.
Lakini pia aliandika kitabu kinaitwa Ambition.
Ambition.
Na akasema tofauti ya binadamu na mnyama ni malengo.
Mm. Mhm. Mhm. Malengo.
Na kwa kuwa mimi ni binadamu, lazima niwe niko na malengo.
Uweze kosa malengo.
Sasa malengo yanaweza kuwa ya kuingia katika wadhifa wa kugombania kiti, yanaweza yakawa ya kujiendeleza katika utumishi wa umma.
Mhm. Mhm.
Cha muhimu ni kwamba niko na malengo.
Uko na malengo. Sasa kwa huyu ambaye ameuliza, mheshimiwa katibu, tutamwita mheshimiwa, hatutamwita mheshimiwa. Hataki kujua ni malengo gani, lakini yeye yake ni kama atakuita mheshimiwa kesho hii ama hapana.
Ni vizuri pia yeye naye kwamba yuko na malengo.
Asante sana.
Umesema lakini hujasema.
Lakini tunashukuru kwa maelezo mazuri, mafunzo mazuri, manake ajenda ya vijana tutazidi kualika, manake miradi kwa vijana ni
Asante sana katibu.
Na
nyingi.
Na pia kuna youth, kuna masuala ya youth council hatujayagusia.
yes, hata ndo nilikuwa nataka uniruhusu kama nusu sekunde niseme pia namshukuru Mheshimiwa Rais.
Mhm. Mm.
Taifa hili la Kenya limekuwa liking'ang'ana. Vijana wengi wameenda mpaka wameacha kuwa vijana sasa, wakingojea kwamba siku moja wataangukia gazette notice ya tarehe ya kufanya uchaguzi wa baraza la vijana ama National Youth Council.
Mhm. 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 Naam.
Mataifa yote majirani yako na very strong National Youth Councils ikiwemo Uganda.
Mhm.
Sisi tumekuwa na matatizo kwa sababu toka mwaka 2012 ndio ilikuwa mara ya mwisho kufanya uchaguzi wa National Youth Council. Nilikuwa form 2 2012.
Leo wewe ni katibu.
Mimi leo ni katibu.
Mm.
Bado uchaguzi haujawahi kufanyika.
Haujafanyika.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba wiki iliyopita waziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya alifanya gazeti ya date ya kufanya uchaguzi wa baraza la vijana kuanzia mashinani huko tarehe 5 mwezi wa 7 tutakuwa kwa kila wodi tukichagua vijana 6, watatu wa kike, watatu wa kiume.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Alafu tarehe 16 tutakuwa kwa maeneo bunge yote tukichagua vijana wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mhm. Mhm.
Hao wote Kenya nzima, hao vijana wawili wa kila eneo bunge watafanya idadi ya vijana 580.
Mhm.
Sasa hao watakuwa delegates wa kitaifa ambao watahusika katika uchaguzi wa baraza la vijana kitaifa ambayo inaitwa National Youth Congress tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nashukuru pia kwamba kwa wakati wangu kama katibu Mwenyezi Mungu ameshukisha neema na kwa sasa tutafanya uchaguzi.
Mhm. Mhm. Uchaguzi.
Nitume maombi kwa vijana wote kijijini huku mitaani, katika maredio hapa vijana wanakuja, kila mmoja kila umri, kijana ambaye anafaa kushiriki zoezi hili, aidha kupiga kura ama kupigiwa kura, Ni kijana ambaye yuko kati ya miaka 18 mpaka miaka 35 kabla ya Disemba ya mwaka wa kura.
Mhm. Mhm. Wakumbushe umri wa kijana, wakumbushe umri wa kijana. Naam. Mhm. Mhm.
Ni muhimu sana hilo niseme.
Kwa hivyo kabla ya Disemba ya mwaka huu.
Asiwe amevuka miaka 35.
35.
Sababu kama atakuwa amevuka sasa atakuwa yeye hata kama kufikia Julai atakuwa bado yuko 35, lakini ikifika Novemba atakuwa amevuka. Sasa yeye Yeye ameondoka, atatupa shida tena.
Ameondokewa hiyo.
Sababu atachaguliwa, alafu mwaka ujao watu watasema mlichagua watu ambao si vijana.
Watu watasema huyu si kijana tena.
Kwa hivyo mimi niwaombe vijana, nimesema huku mitaani na katika runinga, katika vyombo vya habari, unapata kila kijana anakuja anasema mimi ni kiongozi wa kijana, mimi ni kiongozi wa vijana, mimi ni kiongozi wa vijana. Sasa najua ni kwa sababu ya ile hamu na ari ya uongozi. Kwanza niwapongeze. Pili, sasa mmepata nafasi ya kuwa kweli viongozi wa vijana kupitia mfumo huu. Endeni mashinani, zungumzeni na vijana wenzenu, naamini watawaamini, mtashiriki zoezi hili. Pia sisi tutakuja mashinani kutoa elimu hii ili vijana wapate elimu ya kutosha, waende washiriki zoezi hili, nikiamini kwamba itakuwa na umuhimu mkubwa sana katika kuweka platform ambayo itawafanya pia nao waanze kupata mafunzo ya kujiandaa katika uongozi, aidha katika kaunti zetu ama hata katika uongozi wa kitaifa. Kwa hivyo mimi nawapongeza vijana na waomba sana walichukulie zoezi hili na umakini mkubwa, kwa sababu kwa miaka 14 tumelikosa na wengi walitamani lakini haikuwezekana. Sasa wao Mungu ametupa neema kwamba imetimia wakati wao. Tulishiriki vizuri sana.
Asante sana bwana katibu. Natumai kesho atakuita mheshimiwa, lakini hilo tuachie kesho majaliwa. Wasalimu katika idara na wizara na wote ambao watashirikiana nao siku ya leo.
Asante sana, nimeshukuru zaidi kwa mwaliko. Pia nyinyi mnaweza kuwa vijana kwa umri ama vijana katika mioyo. Siku nyingine pia mpitie katika idara yetu ya vijana, pate kikombe cha chai kidogo, tuongee mambo ya vijana.
Tapitia. Asante katibu.
Asante sana msikilizaji katika mitandao yote, tunashukuru. Maswali ni mengi sana, huenda hatujajibu yote, lakini tumejikamua kujibu mengi ambayo mmeleta. Nashukuru sana, tumekuwa naye Fikirini Jacobs. Hilo jina.
Si Jacob, ni Jacobs.
Hatari.
Jacobs.
Hatari sana.
Tunashukuru sana bwana PS wa vijana na Creative Economy.
Asante sana.
Mjadala wa Jambo Kenya, tunaweka wazi. Radio Citizen.
Radio.